Kwanza lazima tujibu vitu viwili. Jambo la kwanza, katika mpira wetu tuna changamoto kubwa sana ya watu ambao wasiokuwa na maarifa nao wamebukia katika mpira wetu. Nirudie tena, nimesema hivi, Simba Sports Club ndio timu imesajili wazee kuliko timu yoyote. Nimesema kama kuna shabiki yoyote, mwanachama yoyote wa Simba Sports Club au kiongozi wa Simba anasema mimi nasema uongo, aje mbele. Mimi nimefanya research, iko hapa. Nimefanya research. Nimesema ukichukua magolikipa wa Simba, kwa sababu ukisema Simba imesajili maana yake ni nini? Ni pale wachezaji 30 ambapo TFF watapoidhinisha wao ndio wachezaji wa Simba ambao wamesajiliwa ndani ya msimu husika. Uongo kweli? Tafsiri ya karaka, leo ukimchukua Ayubu, Ayubu ana miaka 29 ndio golikipa wa Simba. Si unanielewa? Ana miaka 29, amezaliwa Januari. Ukimchukua Djigui Diarra ana miaka 29, amezaliwa Februari. Leo ukimchukua Shomari Kapombe ndio shavu la kulia, mchukue na yao kwanza ambao ni shavu la kulia. Shomari Kapombe amezaliwa 1992. Unanielewa? 92 mpaka sasa hivi nazungumza na miaka 32, na jana kwa basi yake ana miaka 33. Mchukue Yao Kouassi ambao na shavu la kulia wa Yanga ana miaka 24, 26. Nani bora? Nani mzee? Ukija shavu la kushoto mchukue Shabalala. Shabalala amezaliwa 1996. 96 sasa hivi ana miaka isiyopungua 28. Ambao replacement yake ambao unashindana naye unazungumza ni nani? Ni Boka kutoka FC Lupopo ana miaka 24. Sijazungumzia Kibabage ambaye mwenye miaka 22. Nani mzee? Ukija katikati mchukue Fonche Malone. Amezaliwa mwaka 1996. Ana miaka mingapi? 96 ana miaka mingapi? Ana miaka 26, 26, 27, si ndio?
28.
28, si ndio? Mchukue Dickson Job. Kazaliwa mwaka 2000 ana miaka 24. Nani mzee? Ukija katikati namba 6 ya Simba kwa sasa hivi unamzungumza Mzamiru Yassin. Mzamiru Yassin ana miaka 33. Mzungumza namba 6 wa Yanga Sports Club unamzungumza Aucho. Aucho ana miaka 30. Nani mzee? Ukija namba 7 ya Simba unamzungumza Kibu Dennis. Kibu Dennis amezaliwa mwaka 2000 kwa mujibu wa pasipoti yake ana miaka 24. Huyo namba 7 mlinganishe na nani? Mlinganishe namba 7, mchukue aidha Clement Mzize au Kennedy Musonda. Clement Mzize ana miaka 21. Nani mzee? Ukija namba 8 Fabrice Ngoma ana miaka 32. Yanga Sports Club unazungumza sisi namba 8 yetu unazungumza Mudathir Yahya mwenye miaka 28. Nani mzee? Ukichukua in general Simba wamesajili wazee, wamesajili vibabu na maajuza katika klabu yao. Nikisema ajuza, ajuza maana yake ni bibi ambaye amefiwa na mume wake. Leo Simba hajasajili Debora. Debora jinsia gani? Haujajibu, no, hujajibu swali. Nimekuuliza Simba hajasajili Debora?
Debora wa Simba au jina la Debora?
Debora.
Debora jina la kike.
Kwa maana yake nikisema Simba amesajili vibabu na viajuza ndio tafsiri yayo. Kuna kina Debora na kuna ambao nimewataja. Kwa hakuna klabu yoyote katika nchi hii ambao wamesajili vijeba, vizee na majuza zaidi ya Simba. Yoyote ambaye anaibisha, nimesema huu ni mjadala wa kitaifa, ambaye anaibisha tuje mbele useme mwalimu unasema uongo. Hapo sijazungumza hapo mdogo wangu, sijazungumza Aishi Manula mwenye miaka 32, sijamlinganisha hapo Twaibu Mshe, si unanielewa? Yaani ukichukua mchezaji mmoja mmoja, Simba amesajili vibabu na vijeba. Sasa wewe ambao unasema sio vijeba, tufanye mjadala wa wazi, tafuta shabiki yoyote, mchambuzi yoyote, tukae meza moja majadiliano, useme Simba hajasajili vijeba na wazee.
Kwa kumalizia hapo kwamba mwisho kauli yako nyuma pia umesema kwamba Simba wamebebwa sana msimu uliopita na sasa hivi wataweza kuona moto baada ya kuruhusiwa kwa VAR. Lakini pia nasema kwa Yanga tunajua kabisa ilikuwa imefungiwa siku nyuma hapa kidogo kuhusiana na masuala zima ya kuweza kusajili wachezaji kutoka nje na sehemu nyingine tofauti tofauti. Lakini mara ghafla sasa hivi pia wako huru. Huoni kama na nyinyi mnakuwa mnapenda au kuna namna fulani ambayo imefanyika kwenye uongozi wa huko juu mpaka mmeweza kuruhusiwa kwa mapema kiasi hicho?
Kwanza nataka uelewe, timu ambayo inaongoza kwa madeni barani Afrika ziko mbili. Ya kwanza ni National, pili Wydad. Sio kama mnafanya research. Inawezekana mfanye research, ndio zinaongoza duniani. Mchezaji kudai klabu hiyo sio issue. Hata wewe kazini. Yaani wewe unafanya kazi mdogo wangu. Kazini kwako wewe hauoneshi nani output ya hiyo kazi unafanya. Bosi anakuambia kaa pembeni, Natafuta mtu mwingine, wewe utaendelea kudai. Uongo kweli? Sisi tulifanya vyema maana yake kumaisha kikosi brother. Sisi CAF ambao wenye mpira wao wameona kuwa sisi hatudaiwi, ndio maana umeona kina Boka amesajiliwa, umeona hapo akina Chama amesajiliwa, umeona na wachezaji wengine ambao wamesajiliwa, wachezaji bora. Kwa sisi maana yake hiyo tafsiri ambayo unasema wewe, sisi hatuna changamoto hizo. Tumezungumza changamoto ya Simba ndani ya ligi kuu, changamoto ya Simba tumesema katika msimu uliopita Simba ndo walipendelewa zaidi, marefari wafungua zaidi kwenye mechi zao kuwapendelea wao. Si unanielewa? Yaani kuna refari anaweza kafungiwa kwa aina mbili. Aina ya kwanza maana yake kupendelea timu pinzani, au aina ya pili kupendelea wewe. Msimu uliopita marefari 8 walifungiwa kwa kupendelea Simba Sports Club. Au mshasahau? Kumbuka mechi ya kwanza na Tanzania Prison, refari alifungiwa, ushasahau wewe? Boko anakaa mbele, anapiga goli peke yake. Refari alifungiwa kwa kupendelea Simba. Akatoka hapo akaenda na Singida, kule Singida atia goli, refari anakataa, goli la pili kwa offside, refari alifungiwa, ushasahau wewe? Kwa Simba ndio timu ambayo inaongoza katika nchi msimu uliopita kufungiwa marefari kwa sababu wao walipendelewa. Sasa hii VAR inakuja inaenda kutoa hizo changamoto, lakini mimi natoa angalizo. Hii VAR inaongozwa na watu, unanielewa? Kama inaongozwa na watu, na sisi wengine Yanga Afrika tushaonja madhara ya kudhulumiwa na VAR. Pale Afrika Kusini nimekwambia tunafunga goli, refari na malineman wanaamrishwa waende kuna VAR, wamegoma. Kuwa yanatokea Afrika Kusini hatutarajii katika ligi yetu nafasi ya sita yakatokea kama hayo. Ndio maana nimeweka angalizo kuwa VAR inaweza ikaibiwa kwa sababu wao wana desturi hiyo. Si unanielewa mwandishi?